Mwana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa Mungu, Bwana ametupa tena neema tuweze kuyaangalia maandiko matakatifu. Tasoma kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Mwana wa Mungu, kuna kitu kinaitwa asili na kuna kitu kinaitwa kisicho asili, artificial and natural. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, watu wengi sana kwenye dunia wanashindwa kufahamu kwamba kuna kitu kinaitwa asili na kuna kitu kinaitwa artificial. Dunia ya leo tunafurahia sana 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 man made feature, lakini tunasahau kwamba kuna God made feature. Tunasahau kuna vitu ambavyo Mungu amevitengeneza navyo vinatakiwa vitunzwe kwa uasili wao, na kuna vitu ambavyo wanadamu wamevitengeneza navyo vinatakiwa viangaliwe kwa uartificial wao au kwa namna vilivyotengenezwa, lakini watu hawafahamu jambo hili. Mwana wa Mungu, nisikilize. Leo hii unaangalia dunia inakoenda, shetani anachokipambania ni kwamba ni kuondoa kile Mungu amekiumba, kuweka kile kitu ambacho ametengeneza yeye ili kumkosoa Mungu, ili kumkosoa Mungu. Utaona leo hii watu mara kiongozi mmoja wa dini ametangaza, sina haja ya kumtaja, mnafahamu, ametangaza kwamba hawa mashoga wabarikiwe. Wanapofika kanisani wabarikiwe. Haleluya. Kwamba unaona kwamba ushoga unapigwa chapuu, ushoga, mara ndoa za jinsia moja, mara nini na nini. Vyote hivi ni mpango wa shetani kuondoa nini? Asili. Lengo la shetani kwamba aondoe asili isiwepo kwenye uso wa nini? Wa dunia. Haleluya. Sema amen. Na ndio maana utaangalia, jana nilikuwa nasumbuka, nilikuwa natafuta mayai ya kienyeji, sikuyapata. Mpaka nikatembea sehemu moja ndo nikayapata. Miji mingi sana leo utakuta mayai ya kienyeji yamekuwa adimu sana. Kuku wa kienyeji wamekuwa adimu sana. Nyama za kienyeji zimekuwa adimu sana. Kila kitu cha kienyeji kimekuwa adimu. Kwa nini? Wanadamu wanataka vitu vya haraka. Wanataka vya haraka, vya faster faster, ili wavipate haraka. Wanataka kuku wamtengeneze ndani ya wiki moja wamekula. Wanataka ng'ombe wamtengeneze ndani ya miezi 4 5 wamemla. Yaani wanataka vitu vya haraka haraka, nguruwe ndani ya muda mfupi. Yaani wanataka vitu vya haraka haraka, na ndio maana uasili unapotea. Uasili unapotea kwa sababu wanataka vitu vya haraka haraka sana. Sema amen. Mwana wa Mungu, nisikilize, kwa sababu shetani anajua kwamba watu sasa hivi hawapendi uvumilivu, wanataka haraka haraka, na ndio maana amewaletea vitu ambavyo vinaondoa asili iliyoumbwa na Mungu na kuleta uchotara au kuleta vitu ambavyo sio asili. Na ndio maana utaangalia leo watu wengi sana, utaangalia kwa siku mtu anakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajala kitu asili hata kimoja. Amekula vyote ni man made feature, ambavyo tunaweza kusema ninamaanisha nini? Ninamaanisha vitu ambavyo sio asili, vitu ambavyo vimetengenezwa, tena vina madhara makubwa, vinaharibu maisha yake ya kiroho na ya kimwili pasipo yeye kufanya nini? Pasipo yeye kujua. Sema ameni, mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri. Mungu asema Mungu aliacha watu wafuate kwa sababu ya tamaa zao, akaacha wafuate mambo yao ya aibu. Akaacha. Kwa sababu nasema, Biblia inasema hivi, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya nini? Ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya asili wakafuata matumizi yasiyo ya asili. Wanawake na wanaume. Leo hii wanaume wanaolewa, leo hii wanawake kwa wanawake wanaoana, leo wanaume kwa wanaume wanaoana. Mungu amewaacha kwa sababu ya nini? Ya tamaa zao, kwa sababu ya kutokusikiliza, kwa sababu ya kiburi, Mungu amewaacha. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Leo hii watu wengi tunawaambia kwamba kwa nini mmekataa uasili? Kwa nini wanawake wamekataa uasili? Kwa nini wanawake wavae mawigi? Kwa nini wanawake wavae suruali mitaani? Wamekataa uasili. Na Mungu amekuacha wewe mwanamke unayenisikiliza kwa sababu ya tamaa yako, ili upotee, kwa sababu hutaki kusikiliza.
Tunakuambia utaki kusikiliza kwa sababu unahubiriwa, unaambiwa eza sina una kopi mhubiri mkubwa, una kopi mtumishi mkubwa, anakusikiliza. Kila mtu anapewa kwa sehemu. Kila mtu anapewa kwa sehemu. Kama unasema haina shida, Mungu angalii wigi, Mungu haina shida, lakini mimi kama mjumbe wa Bwana ninakwambia Bwana amekuacha ufuate tamaa yako ya aibu, ambao hiyo ni ya kupenda uartificial, ya kupenda vitu vya kisasa kana kwamba ni vizuri. Uko hivyo kama ulivyo kwa sababu umekopi kwa watu wengine. Umeambiwa kwamba uzuri ni wigi, umeambiwa kwamba uzuri ni makeup, umeambiwa kwamba uzuri ni kupaka kucha. Mtu unapaka kucha rangi eti ndo uzuri, kwamba eti umependeza kwa sababu umevaa manywele mpaka huku, eti umependeza kwa sababu umevaa kakibode kanaonesha maziwa hapa, eti umependeza kwa sababu umeacha mapaja wazi. Nani kakwambia mwanamke? Nani kakwambia? Nani kakwambia mwanamke? Nani kakwambia kwamba uzuri ni kuvaa wigi? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba uzuri ni kuwa hivyo ulivyo? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nisikilize mwana wa Mungu, naye nisikiliza popote pale ulipo. Wengine utasema mpuzi huyu mwacheni, wewe sema unavyoweza. Lakini nataka nikwambie hivi, Timotheo sura ya pili mstari wa pili mstari wa 20, Biblia inasema kwamba katika nyumba moja kuna vyombo vingi. Kuna vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha. Katika nyumba moja havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu. Kuna vyombo vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Lakini ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Chombo cha kupata heshima. Atakuwa chombo cha kufanya nini? Chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kinachomfaa Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sikiliza, ikiwa mtu amejikubali kwamba mimi ni tofauti na wale, mimi ni tofauti na vaa wigi, mimi ni tofauti na wavaa heleni kwenye masikio, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tazama, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi ni Mungu anayetembea katika uso wa dunia. Siwezi nikavaa vitu vya thamani, siwezi nikavaa vitu wanavyovaa wanadamu wa dunia hii, siwezi nikawa hivyo. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, sikiliza, hatujitengi nao kimwili kama unavyosema tumeokoka, tumejitenga. Haujitengi kwa namna kama tunajitenga kupitia maisha yetu tunayoishi. Kwa majengo haimaanishi umejitenga. Kutoka dini moja kwenda dini nyingine haimaanishi umejitenga. Kujitenga, tunajitenga katika maisha, katika matendo, katika maongezi, katika mazungumzo, katika tunavyowaza, katika tunavyoishi, tunavyotembea. Tunajitenga katika staili hiyo, kiroho na kimwili. Sema amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu nisikilize, ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kinachomfaa Bwana, kilichotengenezwa kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Sasa jiulize, wako wanaume ambao asubuhi, mchana, jioni anakula vitu vilivyotengenezwa na wazungu, naita artificial food, artificial menu. Alafu mke aliyemuoa naye ni artificial. Mwanamume utashindwa kufa mapema? Lazima ufe mapema tu. Mke wako kile unakuta mawigi, maeleni, manini. Yo, kila chakula anakupikia mayai ya kisasa, blender, wale mableila, wale makuku, manini. Lazima ufe mapema, lazima uende mapema. Kwa nini? Kwa sababu hakuna asili inayokuzunguka. Vyote vyote hivi vinaharibu ubongo wako, vinaharibu asili yako ya kuishi, vinaharibu maisha yako. Lazima ukwende mapema. Lazima ukwende mapema. Lakini wanaume ambao wameoa wanawake asili, wamekubali asili zao, asili zao, wana furaha. Wakirudi tu wanaona utukufu wa Mungu. Wana utukufu wa Mungu. Wewe ukirudi nyumbani unaona utukufu tu wa adui. Utukufu wa adui. Unaona manywele yamepakwa rangi fulani hivi, unaona utukufu wa adui. Utukufu wa adui. Lazima uende mapema. Mwana wa Mungu, geuka. Geuka, kamwambie mke wako badilika. Mwambie mke wako akubali asili yako. Zungumza na mwanamke, kaka, dada, zungumza na ndugu yako, zungumza na wanawake hawa. Waambie dunia imekwenda mwisho, waambie wigi hilo siku moja utalitupa. Hilo wigi siku moja utatafuta namna ya kulitupa, utaweza. Huu ndo wakati wa kutupa wigi, huu ndo wakati wa kutupa maeleni, huu ndo wakati wa kuacha dhambi, huu ndo wakati wa kumtafuta Bwana. Bwana amekuruhusu uingie 2024 ili uache makando kando 2023.
Bwana amekuruhusu ingie 2024 ili uache mambo ambayo yalikuwa mpendeze 2023. Bwana amekuruhusu ufike, si kwa bahati mbaya, amekuruhusu ufike, ana sababu ya wewe kuwepo, ana sababu ya wewe kuishi. Kwa ni vizuri kabisa ukakubali kutimiza kile ambacho Bwana anataka utimize. Ni kweli unamwomba Mungu na anakujibu, ni kweli una mafanikio hapa duniani. Vipi kwa habari ya mbingu? Vipi kwa habari ya mbingu ndugu? Je, mwanamke unafikiri utaingia mbinguni na wigi hilo? Unafikiri utaingia mbinguni na suruali unazovaa? Unafikiri utaingia mbinguni kwa staili hiyo? Mwana wa Mungu, hebu tafakari mambo haya. Usiyaletee mzaha na usiyaletee mchezo. Ni wakati wa kutulia. Usifikiri eti kwa sababu mchungaji wako anakuruhusu, mwinjilisti wako anakuruhusu, eti ndo sababu, ndo tiketi ya kwenda mbinguni. Hapana. Final say ni Mungu peke yake. Anachokisema Mungu tunakisikiliza. Hebu tutafakari tu, tafakari tu. Hata kama wigi lingekuwa sio dhambi, hivi kweli linawapendezesha? Hata kama lingekuwa sio dhambi, hivi wigi linawapendezesha? Au macho yangu hayaoni kama yanavyoona ya kwenu? Sijui. Au macho yangu hayaoni kama yanavyoona ya kwenu? Hata kama wigi sio dhambi, hivi linawapendezesha kweli wanawake? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nisikilize. Biblia inasema katika Zaburi ya 89, anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, mkono wangu utakuwa thabiti kwake, mkono wangu utamtia nguvu, adui hatamuonea tena, wala mwana ovu hatamtesa tena. Anasema adui hatamuonea tena, wala mwana ovu hatamtesa tena. Adui hatamuonea tena, wala mwana ovu hatamtesa tena. Anasema nitaponda adui zake mbele zake. Anasema Bwana, yeye ndo atakayeponda adui zake. Huyo ni mtu aliyejitakasa, aliyejitenga, anayemfaa Bwana, aliyesafishwa kwa kila kazi njema. Lakini kwa sababu watu wamependa tamaa zao, wafuate tamaa zao, Mungu amewaacha. Na ndio Warumi niliokuwa nakusomea. Mstari wa 27 anasema, mstari wa 27 anasema, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hata wanaume leo hii wanawakiana tamaa kwa wao. Kwa nini? Wamekataa vitu vya asili. Hii ni mpango tu kwamba mpaka na kuleta kwa wanadamu nao kukataa asili. Ni mpango wa adui kwamba walianza mpaka kwenye masuala ya maumbile. Hawataki asili. Yaani hawataki asili. Mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa sababu wewe umekataa kuwa na Mungu katika ufahamu wako, tunakuambia wigi ni dhambi, utaki. Tunakuambia heleni ni dhambi, utaki. Tunakuambia kuacha maziwa wazi ni dhambi, kuacha hayo maziwa yako wazi ni dhambi, utaki. Kuacha mapaja yako nje ni dhambi, utaki. Kuacha mwili wako mgongo wazi ni dhambi, utaki. Kuacha miguu yako hiyo wanaume waitamani, utaki. Biblia inasema kwamba Mungu amekuacha ufuate akili zako zisizofaa, akili zako zisizofaa. Ufuate akili zako zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, kwa sababu unafanya yasiyokupasa. Haleluya. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uaji. Wamejawa na usuda na uaji, utoaji mimba za mara kwa mara, na nini, na fitina na hadaa, na watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kukutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wenye kuvunja maagano, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Wanakubaliana nao wayatendao. Mwana wa Mungu, ni wito wangu kwako, unaposikiliza ujumbe huu, basi badilika. Badilika. Sisi tumekubali kutunza asili kwa kila namna, kutunza asili kwa kila namna. Hata washirika ninawaambia tunzeni asili zenu kwa kila namna. Itafika wakati watu wataanza kutafuta watu asili, watakuwa adimu sana. Watakuwa adimu sana. Watu watakuwa wanatafuta wapi watamtafuta mtu ambaye yuko asili, mtu ambaye yuko natural. Yaani mtakuwa adimu sana, mtasumbuka na mtatutafuta, msipate shida.
Msipate shida, tunaendelea kutunza asili. Tunaendelea kutunza asili kama ambavyo unaona wazungu wanatoka nje wanakuja kutafuta maeneo ambayo ni asili watalii. Ndivyo ambavyo itakuwa. Yako makanisa ambayo watu watakuwa wanakwenda kutalii, kujifunza. Watakwenda kujifunza kutalii, kwa sababu watu wa asili watakuwa adimu sana. Watu ambao wamekubali kuwa kama vile walivyoumbwa na Mungu watakuwa adimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kizazi hichi ambacho kinaamini kwamba urembo ndo uzuri, kinaamini kwamba mawigi ndo uzuri, kinaamini kwamba maeleni ndo uzuri, kinaamini kwamba mapete ndo uzuri. Kizazi hichi ambacho kinakataa asili, na Mungu anasema kwa sababu wamekataa asili, Mungu ameacha wafuate tamaa zao za aibu, wafuate ujinga wao. Wamekataa ufahamu, wamekataa kuwa na Mungu kwenye ufahamu wao. Mungu akawaacha. Ndio kizazi hichi ambacho kikiambia urembo ni dhambi kinakataa. Wanaume na shida gani? Wewe mwanaume ambaye umeoa mwanamke ambao hutaki kumwambia na kumkemea kwa habari ya urembo, kwani ulale na Yezebeli kwenye kitanda kimoja? Why? Why? Why mwanaume? Why wewe mwanaume? Why? Kwani usimkemee? Wewe unapendezwa na hizo nywele? Unapendezwa na kukosha taizi. Unatumia lugha ngumu. Ndio, ni namna ya kutumia lugha. Huenda hii lugha ikakuamsha. Ni namna ya kutumia lugha, huenda hii lugha ikakuamsha. Tumeongea kwa upole mara nyingi, huenda hii lugha ikakuamsha. Why? Why? Yani why uone wigi ndio inampendezesha mke wako? Why? Why uone eleni ndio zinampendezesha mke wako? Why? Why wewe eleni ndo zikupendezeshe wewe? Yaani Mungu amekumba masikio yako mazuri, uone eleni ndo zinakupendezesha. Yaani Mungu ameumba kichwa chako kizuri, uone wigi linakupendezesha. No, no my dear, no my sister, no my mother, no, you are wrong. You are wrong my dear. Umekosea, you are wrong number. Umekosea. Rudi kwenye njia ya Bwana. Bwana anakuhitaji. Anahitaji ubaki kwenye asili yake. 2024 uwe ni mwaka wa ushindi kwako na mwaka wa mafanikio. Bwana anatamani atembee nawe katika viwango vya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakupenda sana na karibu sana katika kanisa takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Amen.